You can pray, you can worship God while you are singing those fast songs.
Worship is the inside of your heart.
Kuabudu ni ndani ya moyo wako.
Kwa tunaweza tukaimba wimbo wa haraka
We can sing a very fast song and we still be.
na bado tukajaa roho.
It is acknowledging the greatness of God.
Kusifu
Praising,
ni kutambua ukuu wa Mungu.
It is to acknowledge the greatness of God.
Hear me and hear me well.
Nisikie na unisikie vizuri.
I say hear me and hear me well.
Nisikilize na unisikilize vizuri.
And if you have your pen
Kama una pa kuandikia
and your exercise books or notes book,
na daftari, andika vitu hivi vya muhimu.
I want you to write down. Kama una simu yako rahisi unaweza ukaweka humo.
If you have got a phone, you can also use your phone, type or tablet, type.
Or tablet. Naomba uandike haya.
Type those things up there.
Ninapenda ukiwa kanisani unaandika.
I love it when you are at church and you are writing those things.
Ndio maana kanisani
That's why church,
hatuna, siseme sitajua nina, hatuna waumini au unaita nini? Kuna Wakristo na nini? Hatuna washirika kanisani.
We don't have people who just come to fellowship at church.
Tuna wanafunzi wa Yesu.
We have got learners,
The disciple of Jesus.
The disciples.
Tunao kanisani.
We have the disciples at church.
Kwa kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu,
So if you are a disciple of Jesus,
utakuja na peni,
you come with a pen, you come with a book and a Bible.
daftari, Bible, Three things.
Three things. And offering.
Sasa hiyo ya nne, offerings ni ya nne.
Sadaka ya nne.
Sifa ni kutambua ukuu wa Bwana.
Praise is acknowledging the greatness of God.
Sasa weka ile nzuri nzuri kama utapiga wakati na hiyo Tafuta.
Put that nice, nice one.
Usipandishe, iwe chini tu lakini nzuri.
Don't take it high, let it
Sio kama unapiga. Sasa
Now,
sifa ni matokeo ya moyo uliojawa na shukrani.
praising, it is the result of a heart that is full with thanksgiving.
Kumbuka nimesema
Remember I said
kwamba sifa ni kutambua ukuu wa Bwana.
that praising is acknowledging the greatness of God.
Sasa sifa ni matokeo
So praising is the result
ya moyo uliojawa na shukrani.
of a heart that is full of thanksgiving.
Sifa ni matokeo ya moyo uliojawa na shukrani.
Praising is a heart that is full of thanksgiving.
Kama huwezi kushukuru,
If you cannot thank God, you cannot praise God.
huwezi kumsifu. Are you getting me?
Mnanielewa?
Kama huwezi kushukuru,
If you cannot thank God,
you can't praise God.
huwezi kumwabudu.
Kama huwezi kushukuru,
If you can't thank God,
huwezi kumsifu Mungu.
you cannot praise Him.
Kumbuka, sifa,
Remember, praise,
sifa ni matokeo ya moyo uliojawa na shukrani.
praise, It is the results of a heart that is full of thanksgiving.
Kama huna shukrani moyoni mwako,
If you don't have thanksgiving in your heart,
never, huwezi kumshukuru Mungu. Huwezi kumsifu.
you cannot be able to thank God.
Na ndio maana wengi mlioko hapa leo
And that is why a lot of you are here today.
hamkuweza kumsifu Bwana asubuhi ya leo,
You are not able to worship God this morning because you don't have a heart of thanksgiving.
ni kwa sababu hauna moyo wa shukrani. Lakini kama utakuwa na moyo wa shukrani,
But if you have a heart of thanksgiving,
lazima utamsifu.
it's a must you will praise God.
Kuna mtu naongea naye?
Is there a person I'm talking to?
Yaani kama wakati tunamsifu Mungu hapa,
If the time we are praising God here, you you are seated like this.
wewe ulikaa namna hii, huelewi kinachoendelea, huna moyo wa shukrani.
You are not understanding what is happening. You don't have a heart of thanksgiving.
Kumbuka Mungu amefanya mambo mengi juu yako,
Remember, God has done a lot of things for you.
amekupa uhai ulionao,
He has given you the life you have.
na ndio maana unapumua, na ndio maana unapumua, na ndio maana umetoka huko ulikotoka, umetembea mpaka hapa.
That's why you are breathing. That's why you are breathing. That's why you have come from where you were. You came walking until you are here.
Hiyo inatosha kumsifu.
That is enough to thank God.
Bwana. Kusifu,
Praising.
hatumsifu Mungu kwa sababu amefanya vitu fulani.
We don't praise him because he has done something.
Tunamsifu Mungu kwa sababu anastahili kusifu.
We praise him because he's worthy to be praised.
Naanza kuona kuna watu wananielewa.
I'm beginning to see people are beginning to understand me.
Ni kutangaza ukuu wake.
It is to announce the greatness of God.
The greatness of God.
Ukuu wake.
The greatness of God.
Ukuu wa Mungu.
That's why we say you are holy.
Ndio maana tunasema wewe ni mtakatifu.
There is none like you.
Hakuna kama wewe.
You are so wonderful.
Wewe ni mzuri.
You are so powerful.
Wewe una nguvu zote.
You are so marvelous.
Wewe ni mzuri sana.
There is none like you, Jesus.
Hakuna kama wewe Yesu.
That's why we praise you.
Ndio maana tunamsifu.
We lift you up.
Tunamuinua.
He is your daddy.
Yeye ni baba yako.
He is your father.
Yeye ni baba yako.
He is your daddy.
Yeye ni baba yako.
There is none like him.
Hakuna kama yeye.
Ukiwa na shukrani kwenye moyo wako,
If you have thanksgiving in your heart, you will not stop thanking God.
hutaacha kumshukuru Mungu. Hebu jiangalie ulivyo.
Look at yourself the way you are.
Ni matokeo ya Mungu aliyekuumba.
It is the results of what God has done.
Kama yuko mtu amekwambia wewe ni mbaya, amekosea sana.
If there's somebody who told you you are a bad person, that person has made a mistake.
Wewe ni wa thamani sana.
You are a very important person.
Unafanana na Mungu aliye hai.
You look like the living God.
Ninaweza nikajaribiwa mimi mchungaji, nikakusema vibaya,
I can be tempted as a pastor. When I went ahead reading,
nikakutana na mwanasayansi mmoja
I came across one scientist.
ameandika, huyu hakuamini habari za Mungu,
He wrote, he did not believe in the things of God.
hakuamini kabisa kwa miaka mingi aliyozaliwa.
He didn't believe at all in the things of God. For so many years from the time he was born.
Ni Marekani mmoja, hakuamini habari za Mungu.
He's an American. He didn't believe in the things of God.
Siku moja akamwambia mke wake na watoto wake kwamba nimesikia wakiongea habari za Mungu,
One day, he told his wife and his children, and he said, I've heard people talk about the things of God, but for me, I don't believe in that God.
lakini mimi siamini juu ya Mungu, lakini ninataka nifanye jambo fulani.
But then, I want to do something.
Nitatafuta pesa nyingi, nataka nizunguke dunia nzima, nataka nione kama Mungu yupo.
I will look for a lot of money. I want to go around the whole world. I want to see if God is there.
Akapata hela, alikusanya zaidi ya miaka 5,
For about more than 5 years, he collected a lot of money.
akachukua ndege, akaanza kuzunguka dunia.
He got an airplane and he started moving around.
Kilichomshangaza,
What shocked him,
wakati anazunguka dunia,
the time he was going around the world,
akasema aende magharibi.
he went to the West.
Wakati anaenda akajikuta amezunguka,
When he was going, he found himself, he has gone round.
then akajikuta baada ya miaka ya kutosha anarudi, anafika pale alipoanza,
After so many years of going around, he found himself where he started from.
akachanganyikiwa.
He was confused.
Kilichomchanganya,
What confused him?
alitegemea dunia hii
He expected this world
ingelikuwa na nguzo,
to have some pillars.
na nguzo zilizoshika dunia,
The pillars that are holding the earth and the heaven.
kwa sababu wakati anazunguka
Because the time he was moving around, he expected that this world will have some pillars holding it.
alitegemea hii dunia ishikwe na nguzo, kwa sababu tunapojenga nyumba, na yeye wakati anatembea ameona kwenye miji mikubwa, ameona majengo marefu,
Because when we are building a house, and when he was moving, he saw big cities. He saw big buildings.
na yote hayo majengo yana nguzo ya kushikilia.
And all those buildings, they have got a pillars to hold those buildings.
Wakati alipopanda juu,
When he went so high,
ameenda juu, akakutana na nyota Mungu ameziweka tu namna hii, haelewi zimeshikwa na nini.
he went very high. He found the stars. He found the stars are just put like that. He can't understand what is holding those stars.
Akaangalia jua limewekwa, kaona limewekwa, hajui kilichoshika.
He looked at the sun. It's just put there. He doesn't see what is holding them.
Alipoangalia hivyo vyote, akaja na hitimisho, akaja na hitimisho.
When he saw all those things, he came with a conclusion. He came with a conclusion.
Oh my God. Akasema huyu ni Mungu wa namna gani?
He said, what kind of a God is this one?
Nyota zote hizi anajua majina yake,
All these stars, he knows their names.
Akafika nyumbani kwake, akamwambia mume wake, akaambia mke wake, akaambia watoto wake, akasema Mungu yupo, Mungu yupo.
He comes to his house. He tells the children. He tells the wife. He tells the children. He says God is there. He says God is there.
Akampa jina, akasema ni Mungu asiyeelezeka,
He gives the name. He is a God whom we cannot understand to people, explain to people.
asiyeelezeka,
Unexplainable God.
asiyeelezeka.
Unexplainable God.
Nataka nikwambie asubuhi ya leo, una Mungu asiyeelezeka.
I want to tell you this morning,
Nasema una Mungu asiyeelezeka, una Mungu asiyeelezeka, una Mungu asiyelinganishwa,
there is an unexplainable God. You have an unexplainable God. You have the God whom you can uncomparable God. You have uncomparable God.
asiyelinganishwa, asiyelinganishwa.
Whom you cannot compare with anything. He is the best.
Ayeyeyeye, kuna Mungu asiyelinganishwa, asiyeelezeka.
There is a God who is uncomparable, who is unexplainable.
Hata ungeanza asubuhi,
Even you can't.
we serve a miracle working God.
Tunamtumikia Mungu wa miujiza.
I say we serve a miracle working God.
Tunamtumikia Mungu wa miujiza.
He is the King of Kings.
Mfalme wa wafalme.
He is the Lord of Lords.
Ni Bwana wa mabwana.
Ni Mungu asiyeelezeka.
He is a God whom we cannot explain to others.
Baada ya kuzunguka, huyu mwanasayansi ndipo anakuja na hitimisho.
After going around, this scientist, he comes to a conclusion.
Ana Mungu ni Mungu asiyeelezeka.
This God is a God. He is an unexplainable God.
Hata kama umefiwa na mume wako,
Even if you have lost your husband,
hata kama umefiwa na mke wako, bado atabaki kuitwa Mungu.
you have lost your wife, he still remains God.
Alafu mwenyewe amejisemea,
And himself he has said,
amesema ni Mungu wa wajane, ni mme wa wajane
he says he's a God, he's a husband to the widows,
na ni baba wa yatima.
and he's the father to the orphans.
Asubuhi ya leo namtambulisha kwako Mungu asiyeelezeka.
This morning I introduced him to you. He is an unexplainable God.
Kuna mtu ananielewa?
He says this one understanding.
Mungu asiyeelezeka.
Unexplainable God.
Hata kama mwezi uliopita ulifanya vibaya darasani
Even if last month you did very bad, and you failed in your class, and your teacher spoke bad about you, I have good news for you.
na ulifeli darasani na mwalimu akakusema, nina habari njema, bado naitwa Mungu asiyeelezeka.
He's still a God who is unexplainable.
Atakutoa hapo ulipokuwa na kukupeleka hatua nyingine.
He can take you from where you are and take you to another stage.
Oh my God.
Oh my God.
Hata kama kwenye ofisi yako
Even if in your office, he is an unexplainable God.
hawakuelewi, Mungu asiyeelezeka anaweza kuingilia kati hilo tatizo ulilonalo.
He can enter in that situation, in that problem that you have.
Tunapomsifu Mungu tunaonyesha ukuu wake, tunaonyesha ukuu wake, tunaonyesha ukuu wake, tunaonyesha mamlaka yake, tunaonyesha nguvu zake, tunaonyesha uwezo wake.
When we praise Him, we show His greatness. We show His greatness. We show His greatness. We show His power. We show His power. We show His ability.
Kuna Mungu asiyeelezeka.
You have an unexplainable God.
Nasema na Mungu asiyeelezeka anaweza kukutendea, anaweza kukutendea, anaweza kukutendea, anaweza badilisha maisha yako, anaweza badilisha wazazi wako.
You have a God whom you cannot explain. He can do it for you. He can do it for you. He can do it for you. He can turn your life around, turn your children around. He can turn your parents around.
Ni Mungu asiyewezeka.
He is a
Yesu Kristo,
Father, in the name of Jesus,
asante kwa ajili ya asubuhi ya leo.
thank you for this morning.
Asante kwa mguso wako.
Thank you for your touch.
Asante kwa kutupenda.
Thank you for loving us.
Asante kwa kutuheshimu.
Thank you for honoring us.
Tunakupenda.
Thank you for loving.
Tunarudisha kwako upendo uliotupenda.
We return the love back that was given to us.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante kwa upendo wako.
Thank you for your love.
Asante kwa ukuu wako.
Thank you for your greatness.
Asante Yesu kwa kutufundisha
Thank you, Lord, for teaching us
namna ya kukusifu wewe.
the way to praise you, Lord.
Na umeahidi
And you have promised
tukikusifu
when we praise you,
utatuponya.
you will heal us.
Tukikusifu utatugusa.
When we praise you, you will touch us.
Asante kwa kutugusa.
Thank you for touching us.
Tunapokea kwa mkono wa shukrani
We receive with all of thanksgiving with what you have done for us.
katika ulichotutendea. Mioyo yetu ina furaha.
Our hearts are grateful.
Mioyo yetu ina furaha.
Our hearts are full of gladness.
Mioyo yetu ina furaha.
Our hearts are full of gladness.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante kwa upendo wako.
Thank you for your love.
Asante kwa kanisa lako.
Thank you for your church.
Asante kwa wanawake hawa.
Thank you for these women.
Asante kwa wanaume hawa.
Thank you for these men.
Asante kwa vijana wa kiume.
Thank you for these young ladies.
Asante kwa vijana wa kike.
Thank you for these young ladies and men.
Ee Yesu, tunakushukuru.
Oh, Jesus, we thank you.
Utukufu, heshima, mamlaka na enzi vina wewe Mungu wetu, ambao malaika
The glory, honor, authority, and they are all with you. Whom the angels, they say you are worthy, you are worthy, you are worthy.
wanasema unastahili, unastahili, unastahili. Tunakupa sema unastahili, unastahili, unastahili.
And we say you are worthy, you are worthy, you are worthy.
Hebu mpe makofi, mwambie anastahili.
Give him your clap offering and say, when you are clapping your hands, say some words.
Sema maneno fulani, ongea, ongea maneno fulani ukiwa unampigia makofi.
Speak to him as you are clapping your hands. When you are clapping your hands, speak to him.
Usipige makofi bila kusema.
Clap your hands and say something.
Ongea kitu fulani, mpigie makofi sasa.
Say something. Clap your hands.
Mshukuru, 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 mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante.
Thank you. Thank you. Thank you. Tell him thank you. Tell him thank you. Tell him thank you.
Sijakusikia, mwambie asante, mwambie asante, mpigie makofi ya juu, makofi ya juu.
Tell him thank you. Thank you. Clap your hands and say thank you.
Have your seat, please. Heavenly Father, once again we come before you.
Mungu wa mbinguni, tumekuja mbele zako.
We say thank you for loving us.
Tunasema asante kwa kutupenda.
Thank you for loving us.
Asante kwa kutupenda.
Thank you our thanksgiving.
Unastahili kukushukuru.
You deserve, you deserve
Unastahili. Unastahili
our worship.
kukuabudu.
You deserve.
Unastahili.
There is none like you.
Hakuna kama wewe.
Thank you for the way you are, God.
Asante kwa vile ulivyo.
We love you for the way you are.
Tunakupenda kwa vile ulivyo.
A good God, a good daddy.
Ni Mungu mwema. Wewe ni Baba mwema.
We praise your name.
Tunalishukuru jina lako.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Somebody shout.